Muulizaji anasema, ikiwa ninaye mfanyakazi wa Kihindu nyumbani akaweka kwenye chumba chake visanamu vyake vya kuabudia, je, nitakuwa na dhambi na mimi kwa shirki yake hiyo? Jawabu ni kwamba bila shaka utakuwa na fungu lako na wewe katika dhambi za huyo mwanamke anayekufanyia kazi nyumbani, kwa sababu wewe ndio sababu ya kumleta nyumbani kwako na ndiyo sababu ya yeye kuweka visanamu vyake katika nyumba yako. Ikiwa malaika hawaingii nyumba iliyokuwa ina visanamu na picha za wenye roho, seuze ikiwa visanamu hivyo vitakuwa ni vya kuabudiwa, bila shaka nyumba yako itahamwa na malaika na matokeo yake tabakia na mashetani. Kwa uchache, hiyo ndo hasara ambayo itakukuta. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Rabi' rahimahullah katika musnadi yake kutoka kwa Abu Ubaida, kutoka kwa Jabir, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, kasema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, innal malaikata la tadkhulu baytan fihi tamathilu au suwar, hakika malaika hawaingii nyumba ambayo ndani yake mna masanamu au mapicha, yani ya vitu vyenye roho. Hadithi ambayo imepokewa vile vile na Imam Ahmad na Tirmidhi na Ibn Hibban kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri. Kwa hivyo bila shaka, hususan kwa vile hawa waliokuwa si katika ahli alkitab, kauli ambayo inatolewa fatwa kwetu ni kwamba miili yao ni najis, na kwa hivyo zile rutubat au majimaji yao, ikiwa ni majasho, ikiwa maji ambayo yamekutana na miili yao, yote yale ni najis, na kwa maana hiyo inakuwa akikuoshea vyombo, akikuoshea nguo, utakuwa una wasiwasi. Ingawa ipo kauli inayosema kwamba miili yao si najis, lakini wao wameitwa najis kwa vile hawajiepushi na najasa, au kwa kuwa nyoyo zao hazina imani, kwa hivyo imekuwa kama ni najis, yani najis ya kimaana, sio ya kihisi. Kauli hii ipo, lakini ile ambayo inatolewa fatwa kwetu ni kwamba miili yao ni najis, hawa walikuwa si katika ahli kitabu, katika mashirikina. Kwa hivyo hatakiwi mtu awalete kwa ajili ya kuwafanyia kazi majumbani mwao, isipokuwa anapokuwa hana budi, basi asiwape kufua nguo wala kupika chakula, iwe watu wa kusafisha tu, kama mfano kwenye bustani na kwingineko, mpaka pale atapopata mwingine, ikiwa alikuwa hana budi kuwa na mfanyakazi. Lakini analotakiwa mtu kwanza alizingatie kwamba asilete mtu yoyote kwa ajili ya kufanya kazi isipokuwa kwa dharura, na ikiwa na dharura hana budi kuwa na mfanyakazi, basi atafute Muislamu. Na wengi wanasema kwamba Muislamu hapatikani, lakini kwa kweli kuna watu wengi wanaojitahidi vile vile wakawa wana nia ya kutafuta Muislamu, basi wanafanikiwa na wanapata watu wazuri katika Uislamu. Kwa hivyo hilo ndio linalopasa Muislamu alizingatie, kwamba kiwa hana budi basi alete Muislamu kwanza. Kama imekuwa ana haraka ya kupata mfanyakazi, kwa vile hana budi naye, wanasema mashehe, kwa mfano kama ana mgonjwa nyumbani hana kumshughulikia na yeye hawezi kumshughulikia mwenyewe na hakupata Muislamu, basi kwanza alete aliyokuwa katika ahli alkitab, katika Wakristo, au kama atapatikana katika Mayahudi alete katika ahli alkitab, kwa sababu hawa wametolewa katika ile hukumu ya kwamba miili yao ni najisi. Lakini asilete alikuwa Mhindu au alikuwa Mbuddhist na mfano hawa ambao sio katika ahli alkitab. Hawa kama alivyosema wenye ilmu, wao ni najis, na kwa hivyo haifai kuwepo manyumbani. Wallahu aalam.